Basi hiyo ndo kauli sahihi. Mkulima hafi njaa.
Mambo yanaenda. Na mnalima Dar es Salaam ama ni wapi?
Alhamdulillah. Pwani.
Pwani. Okay, so kuna wakati unaenda shamba kabisa.
Naenda.
Okay. Okay. Umezungumza issue ya baadhi ya nyimbo zako zisipigwe kabisa, nyimbo zako zote zisipigwe kabisa, lakini pia picha zako zote zisisambazwe sehemu yote. Tunajua katika maisha marefu ya mziki ambao ulikuwa nayo umetengeneza kipato kingi sana, labda iko hivyo inatafsiriwa hivyo. Kuna baadhi ya mali umezikataa kwa ajili zilikuwa ni pesa ya mziki, ama kuna chochote imetokea hivyo? Kuna bana hii hapana, hii kwa sababu ilikuwa ni ya pesa chafu, umeamua kuachana nazo ama?
Kiukweli sijalifuatilia hilo kama ni tatizo. Sijalifuatilia kama ni tatizo kwamba eti kama kuna pesa ambayo nilipata kwa njia hiyo, kama kuna kitu nilikitengeneza labda hakitakiwi tena. Sijalifikiria hilo, lakini kwa haraka haraka sasa kama sikitaki nafanyaje? Nakitupa, natoa sadaka. Je, yule unayempa sadaka, maana huwezi kumpa mtu sadaka ambayo si sahihi. Nakifanya nini? Pia hilo sijalifuatilia kiundani kiukweli.
Ingetokea ungefanya?
Ikitokea ikaambiwa kwamba sahihi ni vipi, mimi ninachofuata ni sahihi, siangalii nini wala nini. Ninachofuata usahihi uko wapi basi.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi hatusikutarajie kokote kuona katika shughuli za kidunia dunia zile ambazo matukio, invitation yetu, hata kama za dini.
Za dini labda naweza kuonekana kwenye misiba pia. Sio kwamba labda ndio hata nisikie mtu ambaye namfahamu amefariki, si mbaya nakwenda kuzika. Yaani kuna matukio ambayo siwezi kushiriki kiukweli. Kama sijui mapati, sijui mani, yani huko hapana. Shughuli shughuli hizo huko siwezi kuonekana. Labda kuna mgonjwa naweza kutokea.
Kuna mtu ambaye uliwahi kugombana naye public, hujamuomba radhi, uligombana naye kwenye public, kwenye vyombo vya habari, labda unatamani pia umwambie chochote? Sasa hivi una maisha mapya kabisa, kwa sababu tena mmegombana public, labda ilirudi public.
Kiukweli mimi sijawahi kugombana na mtu. Kwamba nagombana kabisa na mtu sijawahi.
Kachukua na
Lakini niseme neno moja ambalo litakuwa zuri. Kama kuna yoyote ambaye niliwahi kumkwaza kwa namna yoyote ile, naomba nisamehe sana. Alafu nilisahau pia kuongelea hiki kitu. Yaani naomba anisamehe sana yoyote ambaye najua niliwahi kumkwaza kwa namna yoyote ile. Mimi kwa upande wangu sina tatizo na mtu yoyote. Yaani moyo wangu uko safi sana. Yaani moyo wangu uko safi sana. Yaani hata kama kuna mtu anahisi labda aliwahi kunikosea mimi, ajichukulie yani huku mimi yani niko vizuri kabisa, yani nishasamehe, sina chochote ndani ya moyo wangu kabisa yani.
Okay.
Sina tatizo na yoyote kabisa. Kwa naomba na yoyote kama ana lolote kwenye moyo wake kuhusu mimi, anisamehe popote nilipowahi kumkosea.
Okay. Hata waliokudhulumu kwenye pesa za mziki pia hawakosi hao.
Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua anafanya nini.
Okay. Turudi pale kwenye issue ya misiba mingi ambayo imekuwa ikitokea sasa ya mastaa, kumekuwa kuna picha nyingi ambazo zinaweza zikasambaa kwa namna yoyote. Ili umelizungumza kiurefu sana, ukiomba watu wasifanye hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wasiposti picha zako kabisa, hata kama ikawa umevaa kwenye nguo ya kawaida.
Yasini, ukiniposti picha inanisaidia nini mimi mfu? Inamsaidia nini mtoto wangu? Anamjua mama yake, sio picha, anamjua kabisa alivyo, na tabia na kila kitu. Inamsaidia nini familia yangu? Inamsaidia nini mume wangu? Eh? Hakuna chochote. Nishamaliza pale. Nishatoka tayari. Yaani kama ndo nimetoka ndo nishatoka. Yaani kama ndo mlango niloingilia, mlango ushafutika, sirudi tena, hamna pa kurudi.
Okay.
Na kama ndo nimetoka basi mlango uliotokea ushafutika, hakuna tena pale. Kwa hamna chochote, yaani mimi sina tena mawe, sina tena hicho, sioni mimi hicho hivyo mnavyovifanya. Wala havinihusu. Kwa vile nisaidia nini mimi sasa? Havinisaidii chochote. Mwisho wa siku tu mtanianika nikiwa sina stara. Kitu ambacho kitaumiza familia yangu. Wakati wao wananistiri, nyinyi mnanidhahiri. Mnaniweka uchi. Mwanangu analia tena huku mama yake huku anaonyesha, mama yako hapa kapostiwa tena ndio yuko uchi, bichwa wazi, bega iko wazi, yani uko uchi kifupi.
Kitu ambacho sio kizuri. Kama naweza kuzungumza watu wakakiacha, watu wakiache tu. Lakini pia kubwa zaidi, kubwa zaidi jamani, tukifa naonaga kabisa ndo muda wa media na watu mbalimbali
Mimi namjua, mimi namzungumzia ngoma.
kusikilizisha sasa yale madude ambayo tumeyafanya, ndo muda yanapigwa. Jamani, nimeyakataa nikiwa mzima mpaka umauti wangu, nimeyakana. Msinikumbuke kwa hivyo vitu kabisa, msinikumbuke kabisa. Wewe kweli msiba umekuumiza kweli, huzunika, lia, njoo nizike. Imetosha.
Okay.
Imetosha.
Okay.
Njoo nistiri. Tumemaliza.
Okay.
Maiti lake kaburi tena, ndio shughuli imeshaisha tena.
Okay.
Hamna kingine hapo. Niombee dua. Hivyo ndio vitu vya kufanya. Lakini sio kukaa ukaniposti mapicha. Ule muda unaotumia kuposti picha, nisomee hata kwa Allahu tatu pale. Itanisaidia.
Okay, umekuwa na marafiki wengi na wengine ukiwakubali. Sasa Wema pia umekuwa na rafiki yako karibu sana. Una chochote kumwambia kuhusiana na safari yako mpya? Ni mtu wako wa nguvu yule.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba maisha yangu yamebadilika na sasa naishi kwenye njia ya haki. Naishi kwenye njia ya haki. Nimetoka kule ambako tulikuwa. Basi hicho ndio kitu ambacho naweza kumwambia. Mimi huko nimetoka, sasa hivi niko huku, naishi kwenye njia ya haki basi.
Unatamani aje huko?
Natamani sana. Natamani sana. Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wepesi. Natamani sana.
Okay. Kwa sababu ni rafiki yako ndo unatamani hayo hivyo ama nini umeona kwake?
Eh? Yaani kwa sababu
Ni rafiki yako ama kuna kitu umekiona kwake kwa upande mwingine?
unajua kwenye kumrudia Allah hamna mtu ambaye anafaa na mtu ambaye hafai. Kwa hiyo hamna kitu nitasema eti nimeona huyu anafaa. Kuna vitu vya kusema kwamba nimeona huyu ana kitu fulani anafaa kuwa hivi, vipo. Lakini kurudi kwa Allah haina mtu anafaa au hafai. Sote tunafaa. Na natamani wengi sana warudi. Lakini kwa kuwa na yeye pia alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa ni mtu wangu wa karibu, natamani nimuone anarudi naye.
Okay. Basi.
Nafasi hii tumeipata, tuko kwenye bonus unajua. Tuko kwenye bonus. Yasini. Waweza kukuta hapa kesho tunaambiwa Yasini yule yule, Yasini yule jamani.
Yule nilikuwa naye pale.
Tunafanya interview pale. Kwa hiyo lazima uchukulie kwamba hayo maisha ulikuwa nayo hapo sasa hivi ni bonus. Lazima uchukulie hivyo. Kama huchukulii hivyo, huwezi kurudi kwa Allah. Lakini kama ukichukulia hivyo, utakuwa uko sahihi na utakuwa unajiandaa.
Kwa ajili ya kesho.
Ehe, utakuwa unajiandaa. Unajua kabisa kwamba mimi hapa muda wote naondoka. Unajua Yasini, nikwambie kitu. Laiti kama ingekuwa Mwenyezi Mungu hajatuwekea pazia la kuona kifo, ingekuwa mtu unajua mimi Jumatano nafariki. I say, ungeswali mpaka swala ambazo hazipo. Kutwa nzima wewe ni unaswali, kutwa nzima uko kwenye nyumba za ibada, kutwa nzima wewe unafanya adhikari, kutwa nzima wewe yani hata kula pengine ungekuwa hata hamu ya kula huna. Si unajua unakufa? Sasa kwa nini usiwe hivyo sasa? Usiwaze hivyo. Maana huenda kwa sasa sio Jumatano, pengine unakufa baadaye. Lakini tunajizima data, hatutaki kuamini kuwa tunakufa muda wowote. Nikisema muda wowote, sio siku yoyote, muda wowote yani unaweza kudondoka. Sababu kufa hakuna kuumwa. Hakuna mtu ameelezewa barua kwamba wewe bado upo sana, hapana. Lakini sisi tunaishi kwa kujidanganya. Tuache kuishi kwa kujidanganya kwamba bado tupo tupo, hapana.
Okay.
Mwenyezi Mungu ameiweka siri kubwa sana kwenye hilo eneo.
Okay.
Kwa nini usiwe na wewe wa kufanikiwa kama waliowahi kufanikiwa? Ukaitengeneza hatima yako vizuri, ukaondoka vizuri.
Okay. La mwisho, unaweza kutupa hadithi yoyote, kisa chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya watu? Chochote, dua kwa ajili ya watu wabadilike.
Nadhani ni haya maneno pia nayoongea yanafaa kuona kumfanya mtu abadilike. Ehe. Haya pia ni mawaidha tosha kumfanya abadilike. Mimi mwenyewe pia ni mawaidha tosha. Nadhani watu wanafahamu Snura alikuwa vipi. Wanajua. Na kuna wengine Huenda hata kwenye vichwa vyao walishaniweka sehemu nyingine kabisa tofauti. Umeshanielewa? Na imani wapo hata wengine wamenipa maneno mabaya mazito sana. Wapo. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amenisaidia. Amenitoa kule. Amenileta huku. Ni mawaidha pia tosha kuona Snura basi kumbe na mimi naweza. Mtu naye pia kabadilika. Inawezekana. Tubadilikeni ndugu zangu, tuko nyakati za mwisho kabisa. Yaani tubadilike, tubadilike, tumrudie Allah kabisa.
So maisha yako yote ni baibui mpaka nikabu kabisa, ni hata barabarani hatuwezi kujua tena.
Yeah. Yaani hii leo yenyewe nimeiweka hivi kwa sababu ninge siba nikabu.
Kwa yaani maisha yako sio Snura.
Pengine wangesema sio. Lakini nikabu ndo kitu ambacho napenda sana kuvaa. Kwa hiyo sitarajie kunionaona.
Kwa ukitoka nje ya nyumba yako hapo sasa hivi ni hatuta, yani ukitoka nje ya nyumba yako hapo ni nikabu.
Ndio maana nikasema hapa tunamalizana leo.
Ah, okay. So la mwisho kwa Watanzania ambao walikuwa na wewe, tumezungumza pia kuna watu ambao walikuwa wanampenda Snura kama Snura, sio muziki, upambanaji na nini kwa ujumla. Unawaambia nini sasa?
Watu ambao walikuwa wanampenda Snura na sio kazi za Snura, labda walikuwa wakinifuatilia kwa ninachokifanya, wapo ambao walikuwa wananipenda wananiiga ninavyovifanya, basi naomba mje mniige sasa hivi. Maisha ambayo mimi naishi sasa hivi, kule nimetoka tena sipo, kule si pazuri. Nimegundua makosa na nimejirekebisha kwenye makosa yangu. Turudi huku kwa Allah, tuje tuombe msamaha. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, hata tusamehe. Tuitafuteni pepo ya Allah jamani. Huko ndo kwenye maisha yetu ya milele.
Okay.
Hapa tunapita njia tu, tena sio tunapita, yani ni tunafanya tu. Yani ni sijui nisemaje, ukifikiria vizuri kiakili kabisa ukatulia, utaona hapa duniani ni kama sijui ni kinini yani. Maana hadi sione hata kitu ambacho naweza nikafananisha nacho ambacho ni kidogo sana. Naona hata kimchanga pia ni kikubwa. Muda ambao tunaishi hapa. Lakini sisi wenyewe tunaona kama ndo tunaishi. Una miaka mingi, mtu ana miaka 40 anaona kama kumbe hapa duniani ni tunapita, yani hata sijui nisemaje. Huko ndo tunapoenda kuishi sana.
Historia ya maisha ya binadamu ni fupi sana.
Sana. Huko ndo tunapoenda kuishi. Kwa hiyo kama hujajiandaa kule, hujatengeneza kule, unategemea nini? Hebu niambie, unategemea nini? Mtu ana hiari, nisiende deep sana.
Twende. Twende, unasaidia. Sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo lazima uzungumze kuwasaidia wengine.
I say.
Usipozungumza pia na una nafasi ya kuzungumza, una nguvu, una followers zaidi ya milioni 2, lakini ukishindwa kumzungumzia Mwenyezi Mungu katika nafasi kama hiyo, sasa hivi hauzungumzii tena unafiki, tunazungumzia ukweli.
Tunazungumzia ukweli, ukweli. Tunazungumzia ukweli na lazima tukubali ukweli kuwa tutakufa. Sote tunakufa sisi. Kwa hiyo tusihadaike kabisa na hii dunia. Tusihadaike kabisa na vitu vilivyokuwa humu duniani. Yaani vitu vyote tunaviacha. Natamani hata kukutolea mfano wa baadhi ya watu ambao tulikuwa nao marafiki zetu. Wamekatika cha. Sasa je, yule alikatika cha? Alijiandaa kweli rafiki yetu? Alimrudia Allah kweli? Hakumrudia Mwenyezi Mungu. Au alipata muda wa kumrudia Mwenyezi Mungu? Anajua yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Je, na wewe umejiandaa kweli ndani ya nafsi yako? Unaamini kwamba unaweza ukaondoka muda wote? Kama unaamini, umejipanga na nini? Umejipanga na kitu gani? Lakini pia kikubwa sana sana, tujitahidi kwa watoto wetu. Sana kwa watoto wetu. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, kizazi kinazidi kupotea. Mambo yanazidi kuja mengi mabaya. Mengi yani. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa watoto wetu ili waje kuwa wema. Mtoto mwema analelewa kwenye misingi ya dini. Unajua tukiwa vijana hatuliangalii hilo. Nimeona pia hata baadhi ya wasanii pia namna ambavyo wanalea watoto. Unajua tukiwa vijana hatuangalii sana wema na ubora wa mtoto. Tunaangalia vile ambavyo unaenda naye, na enjoy, umemvalisha hivi, mavazi kwanza. Mtoto wako wewe mwenyewe wa kike, jinsi unavyomvalisha. Baadaye ukija kuwa mtu mzima, hutaki avae vile ulivyokuwa ukimvalisha wewe. Kwa Kwa sababu tu ukishakuwa mtu mzima unaanza kuona athari na kujua pema wapi, pabaya wapi. Unataka mtoto wako awe mtoto mwenye kujistiri, awe mtoto mwenye kuvaa vizuri, lakini hukumuongoza vile wakati alipokuwa mdogo. Kwa hiyo tunatakiwa tujue hicho kitu hapa hapa mapema. Tujifunze tukiwa hapa hapa mapema. Hapa hapa sasa hivi watoto wetu wakiwa wadogo, tuwaongoze katika misingi, tuwaongoze katika njia nzuri. Mtoto ambao utamlea katika dini, mtoto ambao utamlea katika imani, huyu mtoto haharibikiwi, na hata akiharibikiwa atarudi.
Okay.
Hapotei moja kwa moja. Lakini leo hii tunaona watu wameacha kabisa kulea watoto katika misingi ya dini. Yaani mtu yuko radhi akalipe magharama na magharama na magharama mtoto kumsomesha kwenye shule ya kidunia, lakini kwenye elimu ya dini hampeleki hata kidogo. Hata kidogo. Mtoto yule atamjua vipi Mungu? Mtoto yule atajua kilichomleta hapa duniani ni kitu gani? Mtoto yule atajua vipi kuna kufa? Mtoto yule atajua vipi kama ukifa kuna nini kinachoendelea baada ya kufa? Atajuaje? Mtoto yule atajinasua vipi na maisha ya dunia? Mabaya ya duniani atajinasua nayo vipi ikiwa hujampa elimu ya dini?
Watoto wako wamekusaidia wewe kubadilika?
Watoto wangu mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine bado naendelea kupambana nao wakae kwenye mstari. Lakini pia hata hapo walipo si haba, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wameweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ilikuwa wenzangu walianza kuisimamisha swala kabla ya mimi. Ni kitu ambacho ni aibu sana. Ni aibu sana. Tunaongea tu ili na wenzetu wengine wajifunze, lakini ni aibu kubwa sana. Mimi watoto wangu wameanza kusimamisha swala kabla ya mimi mwenyewe. Mwanangu ana swali anakuuliza, mama, mbona wewe huswali? Mama, mziki dhambi, acha. Na kiukweli nisikufiche, watoto wangu mimi wanajua hata nilichokuwa nakifanya kwa sikipendi. Mimi ilikuwa nikijiandaa hivi naondoka, kama imetokea labda nilikuwa na kazi afu nilikizo wapo nyumbani. Napotoka pale naambia haya wanangu, mimi naenda. Haya mama. Wanakuwa kwanza wanyonge, afu naambia wanangu, niombeeni dua, niache. Naumia. Kwa mimi watoto wangu wanakuwa wakiwa wanaelewa kabisa kwamba mama yetu alikuwa akifanya hichi kitu, lakini kilikuwa kinamuumiza sana, alikuwa hakipendi. Hamna siku mimi nimetoka wapo nikaacha kuambia kauli yangu. Wanangu, naumia sana napoenda. Niombeeni dua niache. Mama, tunakuombea. Inshallah mama, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hata wao hawawezi kufikiria, sijui kwenye makuzi yao huko mbele, lakini kwa sasa nilivyo nao, na wao pia wanachukia hivyo vitu. Kwa sababu kwanza wameona kwamba mama ndio alikuwa anafanya, lakini alikuwa anachukia, hapendi. Pili, wao wenyewe pia walikuwa wakinisukuma, mama, hii dhambi, kutokana na malezi ambao wanayapata shule. Wanajua kabisa kwamba kumbe kufanya hivi ni dhambi. Na ndio maana walikuwa wakiniambia. Mimi mwanangu wa kiume ameanza kusimamisha swala akiwa na miaka 5.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo ndani ya umri wake mdogo alikuwa akiweza kuniambia, mtoto wa miaka 5 anakuambia, mama, muziki dhambi. Naambia mwanangu utaacha, niombe dua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vikinisukuma sana.
Okay. Okay. Na tunaona kuna mabinti ambao sasa hivi tunao kama wasanii. Picha zao chafu mtandaoni, wengi pia wakiwa ni Waislamu pia, lakini si tu Waislamu, picha zinaishi miaka mingi sana mitandaoni. Wewe umepitia maumivu makali ya kushindwa kuziondoa picha hizi mtandaoni. Nadhani hata ungekuwa una uwezo wa gharama yoyote ungeitafuta ili uweze uondoe picha za.
Ningefuta, yani ningefuta ikawa kama hakujawahi kuwa na SNURA huko.
Unatamani iwe hivyo kwamba utumie gharama yoyote ufute picha zako mtandaoni.
Yeah. Natamani sana.
Lakini haiwezekani.
Haiwezekani.
Unamwambiaje sasa binti ambaye yupo kwenye muziki, ambaye make ndo dunia ambayo iko huko, wewe umepitia huko na sasa hivi unatamani urudishe ama utumie gharama fulani uondoe zile picha zote? Maana kuna picha zingine tu mwenyewe ukiziangalia sasa hivi unalia mwenyewe, una lipi la kuambia?
Yaani kiukweli niwaambie tu wasichana, mabinti ambao wanachipukia sasa hivi, ambao wana mapicha, wanapiga mapicha ambayo sio ya stara, wanajiposti mapicha sio ya stara ama mavideo. Kiukweli kwa sasa wanaweza wakawa hawaioni athari yake. Lakini niwaambie tu ukweli, mimi pia nilipita huko. Leo hii najuta. Leo hii natamani kama ningekuwa na uwezo wa kushika kila simu ya mtu, kompyuta ya mtu, nifute fute vyote, natamani.
Washike maneno yangu, wajitafakari, wamepata bahati hata ya kusikia neno kama hili. Kwa mtu ambaye alikuwa sina haja ya kuelezea. Hakuna Mtanzania ambaye hajui nilikuwa vipi. Mavideo, hakuna mtu ambaye hajui.
Video ya
Watu ambao wanafanya mavideo, yani inaumiza. Inaumiza sana. Inaumiza sana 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 sana. Itafika muda mtakuja kujitambua. Itafika muda mtajua baya na zuri. Itafika muda mtajua njia ya haki ni ipi. Ndio pale utakapowaza mimi nilifanya yale na yafutaje mimi. Kwa hiyo kuna watu watakuja watayaona. Unaona kama vile ndio sasa hivi mtu anakuona. Unaona kama vile umevuka nguo. Kuweni makini sana. Yaani kuweni makini sana, hivi vitu vinaishi.
Okay. Na jina linabaki vipi Snura Mushi? Maana ndio lilikuwa linatumika kule sana.
Jina halina shida.
Ukutamani
Jina halina shida.
kulibadili kabisa, labda uite jina lingine ili watu watoe ile, sababu ukiandika Snura anakuja Snura huyo.
Yaani sijaelewa. Nitoe kwenye nini yani?
Yaani labda unaweza kumtu kabadilisha jina kabisa. Ingekuwa labda ni Wakristo wanasilimu ili, lakini wewe ni Muislamu ulikuwa. Lakini jina lako ndio lilitumika kwenye hata dokumenti nyingi, nyimbo nyingi zimeandikwa jina lako. Unatamani labda jina pia ubadili?
Mimi ninalo jina. Ukiacha Snura na Ashura.
Okay. Okay. Kwa hiyo lilikuwa la sanaa.
Na Ashura, na niseme tu jina sidhani kama inaweza ikawa ni shida.
Ndo.
Shida ni matendo na vile vitu ambavyo nilivifanya. Hivyo ndo shida. Sababu ukizungumzia jina nitaenda deep hapa kidogo. Kuna watu wana majina ya watu wakubwa sana. Kuna kina Muhammad wengi sana.
Yeah.
Jina la mtume wetu hilo, lakini kuna watu ambao wanalitumia hilo jina alafu. Kwa hiyo jina sio shida, inategemeana na matendo yako.
Okay.
Matendo.
Okay. Okay. Shukran.
Matendo na mambo ambayo mtu unayafanya. Lakini pia niseme tujitahidi sana. Mimi nasisitiza sana kwenye mali za watoto sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimejifunza. Unajua sisi wazazi tuna kitu kimoja. Mimi na imani wewe hapo sasa hivi kama una wazazi wanakuombea ufanikiwe, wanakuombea maisha yako yawe mazuri, si ndio?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Tumekuwa tukiombea watoto wetu, Mwenyezi Mungu msaidie mwanangu afanikiwe. Lakini wazazi tunajisahau kuwa dua hizi